Semina hii inahusu, tunawasilisha matokeo ya utafiti ambao tuliufanya kwa takriban miaka 4 hivi, tukishirikiana na wenzetu wa vyuo hivi vitatu. Tulikuwa tunajaribu kuangalia jinsi gani hizi simu za mikononi pamoja na huduma hizi za kifedha ambazo zinaambatana na simu za mikononi zimeweza kuwasaidia wanawake, hususan wanawake wanaotoka kwenye kaya maskini katika kuhakikisha kwamba nao wanapata huduma hizo, lakini pia tunajaribu kuangalia kama zimewasaidia kuongeza kipato, kuongeza matumizi ya kaya. Kwa hiyo tulidhani kwamba ni muhimu kufanya utafiti huu tukizingatia kwamba Tanzania ni nchi ambayo imepiga hatua kubwa sana katika matumizi ya simu za mikononi na pia katika kutumia teknolojia hii ya simu za mikononi kuunganisha na huduma za kifedha, kwa maana ya kutuma fedha, kuhifadhi fedha na huduma nyinginezo. Na tukaamua kwamba eneo hili ni la muhimu kwa sababu sisi tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke unaiwezesha kaya na familia, na ukiwezesha familia unawezesha jamii. Ndio maana tulisukumwa kufanya utafiti huu.
Na mimi ni kati ya hii timu ya utafiti, nilikuwa pamoja na hawa watafiti. Kwa hiyo tulifanya huu utafiti wa kuangalia umiliki na matumizi ya simu kwa wanawake, na tulifanya kwa wanawake 2000 nchini, tulichagua mikoa 6, na tulichopenda kujua, tulitaka kujua ni namna gani umiliki wa simu kwa wanawake na uwezo wa kuzitumia zile simu unaweza ukawasaidia kuwainua hawa wanawake na hasa sasa kuwaondoa katika umaskini. Kwa hiyo ni namna gani wataweza kuzitumia, kwa mfano kutuma na kupokea hela, ni namna gani wataweza kutumia simu katika mawasiliano mbalimbali, kutumia katika masoko, kuwasiliana pamoja na wenzao, na ni namna gani wana uwezo wa kuitumia simu yenyewe, na hivyo kuweza kujiinulia kipato chao na kwa maendeleo ya kwao wenyewe kiuchumi. Sasa kikubwa ambacho tuliweza kufanya, tulitumia makundi ya vikundi vya wanawake mbalimbali ambao wako kwenye hii organization inaitwa BRAC, pamoja na vile vikundi vilivyoko TASAF. TASAF mnafahamu ni mfuko wa kuondoa umaskini, mfuko wa taifa wa kuondoa umaskini ambao unatoa fedha kwenye kaya maskini. Sasa wale wana vikundi vyao. Sasa tulitumia vile vikundi tukagawia watu simu, lakini pia kuna wengine walipata fedha ambayo ni sawa na kiasi kile cha simu kwa lengo la kutaka kujifunza kwamba je, huyu mtu hana simu kwa sababu hana hela au ni kwa sababu ana mahitaji mengine. Kwa hiyo tuliweza kujifunza mambo mengi sana. Matokeo yake makubwa sana ambayo tulijifunza ni kwamba wanawake wengi waliweza kuzitumia zile simu kwa matumizi mbalimbali ya kujiongezea kipato au shughuli za kujiongezea kipato. Walisema kwamba simu zimeweza kurahisisha mawasiliano pamoja na masoko, taarifa mbalimbali za masoko. Kwa hiyo anaweza kaa nyumbani akaweza kujua nini kinaendelea sokoni au kitu gani anaweza kaagiza bila kuinuka kuweza kwenda kupoteza muda kutembea na kwenda hizo sehemu mbalimbali. Lakini hawa wanawake tumepata tulivyorudi sasa kufanya utafiti mara ya pili, sababu tulifanya mwanzo hiyo tunaita baseline au utafiti wa awali, alafu tukawagaia simu. Tulivyorudi mara ya pili sasa, kuna baadhi ya wanawake kama asilimia 30 walikuwa wamepoteza simu zao. Sasa walitoa sababu mbalimbali za kupoteza simu zao. Lakini ni ngumu kuweza kuelewa kwamba hizi ndizo sababu za kweli au sio kweli, ila kikubwa tu ni kwamba asilimia 30 ni kiwango kikubwa sana kwa mwanamke ambaye ana uhitaji wa ile simu kupoteza zile simu. Tunaamini pia kwamba wengi ambao wanajishughulisha kwenye hizi shughuli za kiuchumi pengine kwa sababu walikuwa na mikopo kwenye hizi vikundi mbalimbali. Tunaamini kwamba pengine wengine waliweza kukwama na kuweza kuziuza zile simu kwa ajili ya kulipia mikopo, lakini wengine walidai kwamba kuna mwanafamilia ameomba ichukue ile simu, ameahidi kwamba atampa fedha au atamrudishia ile simu, au kwa sababu tuligawa simu za smartphone na zile basic phone, zile za kiwango kikubwa na kiwango kidogo, kuna wengine walibadilishiwa wakaishiwa kuwa na simu zile ndogo kwa sababu mbalimbali. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukasema ni kwamba matumizi pia ya zile simu Uwezo wa kuitumia ile simu ilikuwa ni kigezo kikubwa sana cha baadhi ya wanawake kuweza kuitunza ile simu. Kwa hiyo elimu ya kuweza kumwezesha huyu mama aweze kuitumia, kama ni kutuma hela, kupokea hela, kupiga simu, kupokea simu, lakini pia kutuma ujumbe mbalimbali na kurudisha, kupokea ujumbe na kusoma ujumbe mbalimbali, ile iliweza kuwapa motisha au iliwawezesha wengi pia waweze kubakiza zile simu wao wakawa nazo, kwa sababu katika hali hiyo hiyo ya kushindwa kutumia zile simu, wengine walijikuta akienda kwa wakala lazima atumie yule wakala amsaidie yeye kuitumia ile simu pamoja na kumpa password aweze kuweza kutolea hela au kupokea. Inafika mahali unakuwa huna uhakika kwamba hela yako itakuwa salama au haiko salama. Lakini pia wengine walionyesha kwamba ugumu wa kuweza kutembea kwenda kwa wakala, unatembea mwendo fulani kufika kwa wakala.